Siku ya Jumatano Februari 12, shirika la Rwand Air lilitangaza kuwa limerekebisha safari za ndege zilizoathiriwa baada ya DR Congo kufunga anga yake kwa ndege zilizosajiliwa Rwanda. "Tunajitahidi kutoa njia mbadala salama na zenye ufanisi zaidi huku tukipunguza usumbufu kwa abiria wetu," Rwand Air ilisema katika taarifa ya Jumatano, Februari 12. Rwand Air ilisitisha safari zake za kuelekea DR Congo Mei mwaka 2022 baada ya serikali ya Congo kudai kuwa Rwanda inawasaidia waasi wa M23. Rwanda inakanusha madai hayo ikisema kuwa DR Congo inaitumia kama mbuzi wa kafara kwa kushindwa kwake katika utawala wa ndani kama vile mateso ya miongo kadhaa dhidi ya jamii za Watusi wa Kongo ambao waasi wa M23 wanawapigania. Rwanda pia inaashiria tishio la usalama lililotokana na ushirikiano kati ya vikosi vya jeshi la Kongo na FDLR, kikundi cha kigaidi kilichoidhinishwa na Umoja wa Mataifa kilichoanzishwa na wahusika wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 dhidi ya Watusi, pamoja na vitishio vya Rais wa Kongo Felix Tshisekedi kusababisha mabadiliko ya utawala nchini Rwanda.